Hebu likapate kutuandaa kwa ajili ya majio yako, ili tukafae katika urithi wako. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kwa wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua daima mimi ni mkosaji. Ee Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kwa wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua daima mimi ni mkosaji. Baba, katika jina la Yesu, sikia maombi yangu, kwa unyenyekevu naja kwako, sikia kilio changu. Asante Yesu, asante Baba, imani yangu naweka kwako, uyasikie maombi yangu. Baba, katika jina la Yesu, sikia maombi yangu, kwa unyenyekevu naja kwako, sikia kilio changu. Asante Yesu, asante Baba, imani yangu naweka kwako, uyasikie maombi yangu. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Nioshe niwe mweupe, mweupe kama theluji. Uyafute makosa yangu, uniumbie moyo safi, unifanyie roho mpya iliyotulia ndani yangu. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Nioshe niwe mweupe, mweupe kama theluji. Uyafute makosa yangu, uniumbie moyo safi, unifanyie roho mpya iliyotulia ndani yangu. Baba, katika jina la Yesu, sikia maombi yangu, kwa unyenyekevu naja kwako, sikia kilio changu. Asante Yesu, asante Baba, imani yangu naweka kwako, uyasikie maombi yangu. Baba, katika jina la Yesu, sikia maombi yangu, kwa unyenyekevu naja kwako, sikia kilio changu. Asante Yesu, asante Baba, imani yangu naweka kwako, uyasikie maombi yangu. Baba, katika jina la Yesu, sikia maombi yangu, kwa unyenyekevu naja kwako, sikia kilio changu. Asante Yesu, asante Baba, imani yangu naweka kwako, uyasikie maombi yangu. Baba, katika jina la Yesu, sikia maombi yangu, kwa unyenyekevu naja kwako, sikia kilio changu. Asante Yesu, asante Baba, imani yangu naweka kwako, uyasikie maombi yangu.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hembu tu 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 tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niwakaribishe tena jioni ya leo. Asanteni sana waimbaji wote kwa mibaraka yenu ya nyimbo mnazoimba, zinatubariki mno. Na tunashukuru mno kwaya yetu rasmi kwa wimbo mzuri mlioimba. Mungu awabariki sana. Huduma yenu tunaitambua, inatubariki mno. Somo la jioni ya leo lina kichwa kinachosema mkono wa Bwana ukuongoze. Mkono wa Bwana ukuongoze. Kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 15. Kutoka sura ya 15 na fungu la 9. Kutoka, tuanze na Kutoka sura ya 13 tafadhali. Kutoka sura ya 13, baadaye tutasoma sura ya 15. Kutoka sura ya 13 tutasoma fungu la 16, la 17 na fungu tutasoma mafungu mawili. Tutaanza na fungu la 16. Maandiko yanasema, jambo hilo litakuwa ni ishara mkononi mwako na utepe katikati ya macho yako, kwa kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake, kwa mkono wake. Lakini fungu la 17, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema, wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Sura ya 15 fungu la 9 tutasoma. Adui akasema, nitawafuata, nitawapata, nitagawanya nyara, nafsi yangu itajishibisha na wao, nitaufuta upanga wangu mkononi mwangu, utawaangamiza. Tusome na kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 33. Hesabu sura ya 33 fungu la 3. Maandiko matakatifu yanasema, wakasafiri kutoka Ramesesi mwezi wa kwanza, siku ya 15 ya mwezi wa kwanza. Siku ya pili baada ya Pasaka, wana wa Israeli wakatoka kwa mkono wa nguvu mbele ya macho ya Wamisri wote. Mbele ya macho ya Wamisri wote. Maandiko yanasema wakati wa Israeli wanatoka Misri, kilichowafanya watoke Misri ni mkono wa Bwana. Sikiliza, wakati taifa la Israeli limeteswa na Farao, jana tuliona, lakini asubuhi tukaona ya kwamba baada ya mateso Mungu akamtuma Musa, akamwambia Musa, uende ukawatoe wana wangu utumwani. Na Musa akaenda kwa Farao. Sikiliza, Farao ninayezungumza habari yake ni yule Farao aliyekuwa katili, ni yule Farao aliyekuwa jeuri, ni yule Farao aliyekuwa na unyama mwingi, akiamua kuangamiza watu wa Mungu. Ndiye Farao ambaye Musa anatumwa kwenda kwake. Isingewezekana Musa kusimama mbele ya mfalme katili, isingewezekana.
Musa kuzungumza na mfalme katili, isingewezekana Musa kwenda kusimama mbele ya mfalme aliyekuwa tishio. Musa alifaulu kusimama mbele ya mfalme katili kwa sababu aliongozwa na mkono wa Bwana. Sikiliza jioni ya leo, mkono wa Bwana ukikuongoza unaweza kwenda popote, unaweza kuvuka vitisho vyovyote kwa mkono wa Bwana. Ukienda nao kwenye ndoa iliyokata tamaa, kwa mkono wa Bwana anaimarisha ndoa hiyo. Ukienda na mkono wa Bwana hospitali kuchukua vipimo vya maradhi yaliyokushinda, kwa mkono wa Bwana tiba inapatikana. Ni kwa mkono wa Bwana, kwa mkono wa Bwana, ni kwa mkono wa Bwana. Sikiliza, maandiko yanasema wana wa Israeli walipoondoka Misri waliongozwa na mkono wa Bwana aliyewafungua kwenye vifungo vya utumwa, aliyewatoa kwenye vilio vya muda mrefu, aliyewatoa kwenye manyanyaso ya muda mwingi, aliyewatoa kwenye maumivu yaliyowatesa. Ni mkono wa Bwana. Sikiliza nikuambie jioni ya leo, ni mkono wa Bwana unaweza kukufungua katika vifungo ulivyo navyo. Ni mkono wa Bwana unaweza kukuondoa kwenye dhiki ulio nayo. Mkono wa Bwana ukikuongoza unaweza kuwa mshindi. Sikiliza, wana wa Israeli wakaongozwa na mkono wa Bwana. Walipokosa barabara, mkono wa Bwana ukafungua njia katikati ya maji. Biblia inasema kwa mkono wa Bwana maji ya bahari ya Shamu yakagawanyika na njia ikapatikana. Ni kwa mkono wa Bwana hata mahali ambapo hakuna njia, hata mahali ambapo hakuna nuru, hata mahali ambapo hakuna matumaini, hata mahali ambapo hakuna amani, ni kwa mkono wa Bwana anaweza kuleta nuru hata mahali palipo na giza. Ni kwa mkono wa Bwana anaweza kuleta njia hata mahali pasipo na njia, kwa mkono wa Bwana. Sikiliza, wakati ninasoma kidato cha nne, nilifeli mtihani wa kidato cha nne mara 5. Sasa wengine wameshaanza kujiuliza, aliyefeli mara 5 ndiye anatuhubiria? Sikiliza, nikaenda shuleni mara ya kwanza nikafeli. Ndugu zangu wakasema inawezekana tu alipata shida, ngoja tumpeleke tena shuleni. Nikaenda mara ya pili nikafeli. Wakatiana moyo tena ndugu zangu ya kwamba inawezekana alikutana tena na. Sikiliza, nikaenda tena mara ya tatu nikafeli. Wakaitana wakasema, huyu ndugu yetu hana akili huyu, hizi pesa zetu tunapoteza. Nikasema kwa kuwa matumaini yangu ni kusoma, nitaenda nifanye kazi, nitafute ada peke yangu, niende nikaendelee na masomo. Nikaenda nikafungua saluni. Hapa nilipo mimi ni kinyozi mzuri mno. Hebu mnipungie mkono. Haleluya. Nikafungua saluni pale Arusha, nikaanza kunyoa watu, nikaanza kukusanya pesa, ninanyoa watu, ninakusanya pesa. Zilipotosha nikaenda shuleni, nikafeli. Sasa mwanzoni nilikuwa ninafeli na pesa za watu. Sasa nimeanza kufeli na za kwangu. Nikaenda mara ya 4, napo nikafeli. Nikaenda mara ya 5, napo nikafeli. Nikapiga magoti nikasema, kwa mkono wako Bwana sitaacha mpaka nivuke mtihani wa kidato cha 4. Sikiliza, baada ya maombi Nikarudi shuleni mara ya sita. Niliporudi nikasema safari hii ufe mtihani ama nife mimi, lakini kwa sababu uko mkono wa Bwana lazima nitavuka. Nikafaulu, nikaenda chuo kikuu, nikatoka na maksi za kutosha, na leo niko candidate wa masters. Kwa mkono wa Bwana waweza kufanya lolote. Hata watu wakikukatia tamaa, hata watu wakikuonea ya kwamba hauwezi tena, kwa mkono wa Bwana na kutia moyo jioni ya leo, inawezekana. Kwa mkono wa Bwana inawezekana kupona maradhi yaliyokutesa. Kwa mkono wa Bwana inawezekana kupata mchumba hata uzeeni. Kwa mkono wa Bwana inawezekana kupata mtoto hata kwa kuchelewa. Kwa mkono wa Bwana inawezekana kupata utajiri kwa kuwa unafanya kazi. Kwa mkono wa Bwana inawezekana kusamehewa dhambi maana umetubu. Kwa mkono wa Bwana inawezekana kuwa na sauti nzuri hata kama wanasema haifai kuimba kwenye kwaya yao. Kwa mkono wa Bwana, kwa mkono wa Bwana. Wa Misri, maandiko yanasema Israeli wakatoka Misri. Maandiko yananiambia wakati Israeli wanatoka Misri, walitoka Misri kwa mkono wa Bwana. Sikiliza nikuambie, kabla haujatoka nyumbani kwako kwenda kwenye biashara, uliza mkono wa Bwana uende pamoja nao. Kabla haujatoka kwenda hospitalini ili kufanya vipimo, uliza kwanza uende na mkono wa Bwana. Kabla haujaenda kuandaa shamba lako kwa ajili ya mazao, uliza kwanza mkono wa Bwana. Kabla haujaenda kufanya mtihani, hebu kwanza uliza mkono wa Bwana, maana kwa mkono wa Bwana tunaweza kwenda zaidi ya kawaida. Sikiliza, Wamisri wakiwafuata Israeli asubuhi niliwaambia, wakakata tamaa, wakainuka wakilia machozi, wakidhani ya kwamba mwisho wa maisha yao umefika. Wakahuzunika walipoona majeshi, wakachoka, wakalia, wakaumia. Lakini ni nyakati kama hizo, maandiko yanasema mkono wa Bwana ukainuliwa juu yao, wakafunguliwa barabara katikati ya maji, barabara ikapatikana. Nami jioni ya leo nataka niwatie moyo, katikati ya changamoto njia inaweza kupatikana. Maana maandiko yanasema matatizo yatakuja kwa mlango mmoja, lakini yatatoka kwa milango maelfu. Sikiliza, wakatoka Israeli kwa mkono wa Bwana. Lakini maandiko yanasema wakati wanatoka wanakwenda Kanaani, ilikuwepo njia ya Wafilisti ambayo ilikuwa ni fupi, lakini Mungu akaamua ya kwamba hata waongoza Israeli kupitia njia fupi. Na anasema ya kwamba sababu ya kutokuwapitisha njia fupi, alihofia ya kwamba ikiwa watapita njia fupi, watakapokutana na changamoto zitawakatisha tamaa, wataamua kurudi tena Misri. Hata sasa haujanielewa. Wako watu ambao wamechelewa kupata mafanikio, maana Mungu anafahamu nikiwapatia mafanikio mapema wataniasi na kuniacha. Wako watu ambao walilazimisha wakapata mafanikio, na walipopata mafanikio wakajitenga na Bwana. Na hivyo Bwana anahitaji akuandae kwanza ili ufae kubeba mibaraka. Wakati mwingine umechelewa kuipata, sio kwa sababu Mungu hajali, sio kwa sababu Mungu hakupendi, sio kwa sababu Mungu hasikii. Ameamua akupitishe njia ndefu, maana mibaraka inayokuja kwako ni mikubwa, isije ikakuondoa katika imani. Nitawapa mfano. Ibrahim alipokosa mtoto, kila wakati alimuomba Mungu, akamlilia, akamwambia Mungu, ninaenda kufa sasa, mimi ni mzee, umeniahidi utanibariki, umeniahidi utanitendea mema, lakini mbona ninaenda kufa sasa, sijabarikiwa, sina mtoto, na hata hiyo mibaraka unayoniambia utanipatia, anayekwenda kurithi sio mtoto wangu, isipokuwa ni yule niliyemlea tu. Maombi ya Ibrahimu yakawa maombi ya kusema, Mungu sina mtoto, Mungu sina mtoto, Mungu sina mtoto. Mungu akasikiliza maombi ya Ibrahimu, akasema kwa kuwa hitaji lake ni mtoto, Acha nimpatie. Wako watu ambao wamepatiwa mibaraka sio kwa sababu muda wa mibaraka umefika, ni kwa sababu maombi yao yalikuwa ni ya mbaraka huo tu. Hata sasa haujanielewa. Ibrahim alipopatiwa mtoto, kwa sababu muda ulikuwa bado, maandiko yanasema akampenda Isaka, tena akampenda sana. Lile neno sana haina maana kumpenda tu zaidi. Lilikuwa na maana ya kwamba alimpenda Isaka mpaka nafasi ya Mungu ikaondoka kwenye moyo wa Ibrahimu. Ibrahim kama angelikuwa ni mwimbaji, halafu ukamwambia Ibrahim hii ni saa ya zoezi, halafu Isaka amelala ndani, Ibrahimu atakwambia siwezi kwenda kwenye zoezi maana Isaka mwanangu amelala ndani. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa Ibrahim ulianza kuchukuliwa na Isaka na nafasi ya Mungu ikaondoka. Kwa nini naondoka? Kwa sababu alipata mbaraka kabla ya wakati. Sikiliza, Mungu alipoangalia maisha ya Ibrahim akagundua ya kwamba moyo wa Ibrahim umemtoa na sasa amebakia Isaka wa nafasi ya kwanza. Na tunaimba tunasema Mungu awe wangapi? Wa kwanza. Sikiliza, Isaka akapendwa sana na nafasi ya Mungu ikaondoka kwa Ibrahim. Mungu akamwambia Ibrahim, nenda umtoe mwanao. Na anasema hivyo hivyo, mwanao umpendaye sana. Maandiko yanasema Ibrahim akapokea, maana sauti inayomwambia akamtoa Isaka ndiyo sauti aliyoisikia mara nyingi na anaifahamu. Akakubali kwenda kumtoa Isaka. Siku tatu Ibrahim anasubiria sauti ya Mungu ikanushe, maana maandiko yanasema usiue. Na Ibrahimu anasema inakuwaje Mungu uliyesema tusiue, wewe tena ndiye uelekeze ya kwamba tuue? Siku tatu Mungu amenyamaza. Biblia inasema Ibrahimu akaanza safari, na anaanza safari kwa kuwa moyoni amebeba Isaka, hana Mungu. Maandiko yanasema hata kuaga familia hakuaga. Akaenda, na Biblia inasema hata alipoukaribia ule mlima, maandiko yanasema akauona mlima mkali. Sasa hiyo mkali haina maana kwamba ulikuwa unawaka moto. Ukali maana yake ni kwamba ndani ya moyo wa Ibrahimu alikuwa amebeba operation ya kwenda kumtoa Isaka. Sikiliza, akaenda mlimani. Maandiko yanasema na Isaka anamuuliza, mbona tuna kuni, mbona tuna kisu, mbona tuna moto, lakini hatuna mwanakondoo? Bado Ibrahimu anadanganya, anasema mwana kondoo Bwana atajitwalia. Wakaenda mlimani. Maandiko yanasema Ibrahimu akalaza uchanja, akamwambia Isaka, wewe ndiwe kondoo. Akampandisha Isaka juu ya chanja la kuchomea sadaka. Wakati amefumba macho, Ibrahimu akasema maneno haya kwamba nakutoa mwanangu Isaka, kwa kuwa Mungu aliyenipatia wewe ndiye Mungu aliyekuhitaji. Wakati amefumba macho Ibrahimu anahitaji kushusha kisu kumchinja Isaka. Maandiko yanasema mkono wake ukazuiliwa. Halafu akaambiwa, Ibrahim, sasa ninajua ya kwamba unanipenda. Lakini mwanzoni Mungu anamwambia Ibrahim, nenda ukamtoe mwanao Isaka unayempenda sana. Lakini safari hii anasema sasa ninajua ya kwamba unanipenda. Na ukienda kwenye kitabu cha Waebrania anasema kwa imani Ibrahim akamtoa Isaka. Na wengi wanauliza swali, mbona maandiko yanasema akamtoa wakati hakumtoa? Alimtoa kwa sababu alichokuwa anakitafuta Mungu ni kumuondoa Isaka kwenye moyo wa Ibrahim na kurudisha nafasi ya Mungu iwe ya kwanza kwenye moyo wake.
Sikiliza, iko mibaraka mingine imechelewa, maana Mungu anafahamu akitupatia mapema inaweza kutufanya tukaasi, inaweza kutufanya tukaacha imani. Na kwa sababu hiyo Mungu ameamua kutupitishia njia ndefu ili tujifunze kuwa na misuli ya kubeba mibaraka, maana anafahamu ya kwamba utakapochipuka na kuimba utakutana na changamoto. Anatamani kwanza upitie njia ndefu ambayo itakuandaa uwe na uwezo wa kuzikabili changamoto. Bado Mungu anakuandaa kuwa mhubiri bora, bado Mungu anakuandaa kuwa mfanyabiashara mkubwa, bado Mungu anakuandaa kuwa mtumishi bora kwenye ofisi yako, bado Mungu anakuandaa. Mibaraka anayokupa ndiyo sababu ya maandalizi yake. Sikiliza, Israeli wakapitishwa njia ndefu. Na Mungu anasema kwa nini anawapitisha Israeli kwa njia ndefu? Kwa sababu atakapowapeleka moja kwa moja Kanaani kwa njia fupi, watakapokutana na changamoto zitawakatisha tamaa. Ngoja nikuambie, haijalishi unapitia njia ndefu kiasi gani, haijalishi unapita kwenye msongo kwa muda mrefu kiasi gani, haijalishi umetafuta unalotafuta kwa muda mrefu kiasi gani, ninalotaka kukuuliza jioni ya leo, je, unalitafuta chini ya uongozi wa mkono wa Bwana? Maana kwa mkono wa Bwana utafika kwa ushindi. Sikiliza, maandiko yanasema wakati Israeli wanaokolewa, waliokolewa kwa mkono wa Bwana na Wamisri waliona. Waliokolewa kwa mkono wa Bwana. Maandiko yanasema na wakati wanakombolewa na wakati wanaokolewa, hata Wamisri waliona, hata Wamisri walitazama kwa macho, waliona namna walivyokombolewa, waliona namna walivyoanza safari. Ngoja nikuambie jioni ya leo, inawezekana pale ofisini kwako unapofanyia kazi kuna watu wameinuka wanaokupiga vita, kuna watu wameinuka wanaokutendea fitina, kuna watu wameinuka. Ngoja nikuambie, wakati Bwana atakapokutoa kwenye changamoto hiyo, hao wanaokusema vibaya wataona kwa macho yao, maana Bwana anawatoa watu wake na watu wataona hadharani. Hatafanya kwa siri, hatafanya kwa siri. Alipowatoa Waisraeli, maandiko yanasema Wamisri waliona kwa macho. Hata tutakapokombolewa wataona kwa macho tunavyokombolewa. Hatutaenda kwa siri. Sikiliza, maandiko yanasema waliwaona wakati wanaotolewa. Sasa Biblia inasema kwa kuwa waliwaona wakafuatilia na njia, bado Farao akaufanya moyo wake kuwa mgumu. Maandiko yanasema akaazimu moyoni mwake, nitawafuata, nitawateka nyara, nitawagawanya, nitaangamiza, nitawarudisha. Farao akainuka dhidi ya taifa la Bwana. Kumbuka, Bwana amewatoa Wamisri wanaona, na Farao anasema sitawaacha waende. Ngoja nikuambie jioni ya leo, wako watu wanaofuatilia biashara yako, wako watu wanaofuatilia ndoa yako. Hata sasa ninazungumza na wewe hapa, wako watu wanafuatilia ndoa yako, maana hawapendi wanavyokuona ukifurahia na mume wako. Wako watu wanafuatilia biashara yako, maana hawapendi kukuona unafanikiwa. Wako watu wanafuatilia watoto wako, maana hawapendi kuwaona watoto wako. Wako watu wanafuatilia afya yako, hawapendi kukuona ukiwa na afya. Sikiliza nikuambie, wakati watu wanakufuatilia wewe, muambie Bwana, mkono wako wenye nguvu uendelee kuniongoza, maana peke yangu sitaweza. Mkono wa Bwana ukikuongoza, ushindi ni hakika. Maandiko yanasema wakatoka Misri mbele ya macho ya watesi wao. Wakatoka Misri mbele ya macho ya watesi wao, wakaona namna walivyotoka. Siku moja nikiwa pale Bunda, nimechelewa mahali fulani, ninapaswa niende kwenye makambi kama ambavyo nilikuwa ninakuja huku, lakini nimechelewa. Wakati ninajiandaa niondoke, gari inayofika kwenye makambi huko ninakokwenda Inapita hapo Bunda saa 8 karibu na nusu. Na wakati ninagundua nimechelewa, ni karibu limebakia lisali moja tu hivi. Halafu naenda kujikagua nagundua sina fedha ya kutosha ya kunisafirisha kwenda ninakokwenda. Kwa hiyo maamuzi ya haraka niliyofanya, nipitie benki kwa haraka ili nichukue fedha. Baada ya hapo niende stendi niwahi gari inayokwenda mkutanoni. Nikakimbilia benki. Nilipofika nikakuta watu wachache wamejipanga kwenye mstari, na mimi nikajipanga. Nikasimama hapo. Baada ya muda si mrefu wakaingia vijana kama watano hivi. Wana mabegi makubwa migongoni. Walipoingia wakaonekana kufahamiana na wale wahudumu wa pale benki, wakasalimiana, wanachekeana. Mwisho nikaona mhudumu mmoja anakuja anasema, hawa wateja wetu wana fedha nyingi, na kwa sababu hiyo tunaomba tuwahudumie kwanza. Kumbuka mimi ninawahi kwenye makambi. Kwa hiyo baada ya kuwahudumia kwanza ndipo tutakuja tuwahudumie na nyinyi. Sasa watu tuliokuwa kwenye mkutano wakaanza kubadilika sura, wengine wakaanza kusema maneno hovyo, wengine wakaanza kutukana. Mimi nimenyamaza kimya, maana ninafahamu kwa mkono wa Bwana ushindi ni hakika. Sikiliza, wakati wamefika pale sasa wanafungua mabegi, wanatoa pesa, umeme ukakatika. Umeme ulipokatika, mashine zote zikafeli kufanya kazi. Wakaenda kuwasha jenereta. Jenereta nazo hazikufanya kazi. Mhudumu yule yule aliyekuja kutuambia tuwasubirie wenye pesa akaja kutuambia mutatuia radhi, umeme umekatika na mashine hazifanyi kazi, tumejaribu jenereta, jenereta nayo imegoma. Kama hamtajali mnaweza kukaa kusubiri na hatujui umeme utarudi saa ngapi, lakini vinginevyo mnaweza kwenda. Mtakapoona umeme umerudi sasa mtakuja tuendelee kuwahudumia. Tunaomba radhi wateja wetu. Wale wanaume wakaanza kukusanya mapesa yao na kuingiza kwenye mabegi. Wale wengine waliokuwa wanatukana tukana hapo wameshatawanyika, wanatoka. Sasa mimi nikabaki kujiuliza, naenda mkutanoni, pesa sina, sasa nafanya nini? Wakati nawaza ya kwamba labda nitafute mtu fulani, labda nitafute mshiriki wangu mahali fulani, nikawaza karibia dakika 4 kuelekea 5. Wakati zinaisha dakika hizo, umeme ukawaka. Wala hamtasema amina, maana mlitaka musikie kwamba sikwenda mkutanoni. Sikiliza, umeme ukawaka. Na umeme ulipowaka, mashine zikakaa sawa. Yule mteja akasema, sasa uje tukuhudumie, maana mambo yameshakaa sawa. Sikiliza, sasa hapo si nimebaki peke yangu. Hata kwenda tu pale kwa mhudumu, mwendo wake si wa kawaida tena, maana kwa mkono wa Bwana anafanya mambo hadharani na watu wanaona na watu wanafahamu ya kwamba hapa kuna mtu wa Bwana. Sikiliza, nikamaliza nikaweka pesa zangu mfukoni. Hata namna tu ya kugeuka pale kaunta haikuwa ya kawaida, maana kwa mkono wa Bwana anafanya maajabu na watu wanaona. Wakati sasa natoka, zile ndume nazo ndio zinarudi na mabegi yao. Nikawaambia hai, kwa mkono wa Bwana. Sikiliza, Bwana anapotembea pamoja na wewe atakufanyia mambo hadharani na watu wataona. Wala usichoke, wala usikate tamaa. Wewe unalopaswa kulifanya, usije ukaruhusu kwenye maisha yako mkono wa Bwana wenye nguvu ukaondoka juu yako. Ukitembea, tembea na mkono wa Bwana. Ukilala, lala na mkono wa Bwana. Ukifanya kazi, fanya na mkono wa Bwana. Ukiishi, ishi na mkono wa Bwana. Asiwepo yoyote atakaye kutenga na mkono wa Bwana, maana ukiwa na Bwana ushindi ni hakika. Sikiliza, maandiko yanasema wakati Israeli wanakombolewa, Wamisri waliona kwa macho. Mungu anapowatendea watu, watu wanaona kwa macho. Ngoja niwaambie wale ndugu zangu niliowaaga kwamba sasa ninaenda shule kwa pesa yangu, waliposikia nimefaulu sasa naenda chuo, Nikawaaga nikawaambia naenda kusomea uchungaji. Wale wale waliosema ndugu yetu hana akili wakasema hivi na kinyozi naye anaweza kusomea uchungaji. Sikiliza. Nikawaambia kwa mkono wa Bwana na uchungaji nao nitausoma. Haleluya. Wakaanza kunifuatilia, hivi kweli alichosema ndicho? Nikaendelea nikamaliza. Wakati nimemaliza nikapangiwa kwenda Ukerewe, ndiko nilikoanzia kazi. Wale wale waliosema mchungaji gani ambaye ni kinyozi, wakasema umepangiwa Ukerewe, huko ambako ukiwa Mwanza tu hujaingia kwenye meli Wakerewe wamesha kuona. Huko ambako kabla hujapakia feri walishajua unakuja, huko ndiko unaenda. Nikawaambia kwa mkono wa Bwana nitakwenda na nitakuwa salama, maana kwa mkono wa Bwana hakuna dhoruba inayoweza kunipata, na ikinipata ni kwa mpango wa Bwana ili aniandae kwa mambo makubwa mbeleni. Na leo ninasimama kwenu nikitokea Ukerewe nikaenda Bunda, na leo niko hapa Mbugani kwa mkono wa Bwana. Jioni ya leo nataka niwaambie, Mungu akitenda mambo kwa watu wake, anatenda mambo yake hadharani, hatatenda kwa kificho. Na wale wale waliokutendea mabaya ndio wale wale watakaokuja na kukupongeza. Ngoja niwaambie, wakati Danieli anatupwa kwenye tundu la simba, wale waliomtupa walidhani wamemaliza, wale waliomtupa walidhani Danieli ameisha. Sikiliza, wale wale waliomtupa kwenye tundu la simba ndio wale wale waliokuja wakamuondoa tena kwenye tundu la simba. Wale wale. Wale wale waliokusema vibaya ya kwamba hautazaa, wale wale waliokusema vibaya ya kwamba hautazaa ndio wale wale watakaokuja wamebeba nepi kukupongeza baada ya kuzaa mtoto wako. Wale wale waliokusema ya kwamba hautafaulu siku ya mahafali yako, wale wale ndio watakaokuja na kukupongeza ya kwamba hongera kwa kushinda mtihani. Wala usitishwe, maana wale wale wataona Mungu akikutendea hadharani. Wale wale waliokusema hautaolewa ndio wale wale watakaoandaa wimbo siku ya harusi yako. Ni wale wale, ni wale wale, maana Mungu atakutendea hadharani. Kitu ninachowatia moyo jioni ya leo, tembea na mkono wa Bwana. Tembea na mkono wa Bwana. Jioni ya leo wangapi wanasema Mungu tusaidie? Tunatamani tutembee pamoja nawe. Tunatamani utushike mkono. Nyakati za hatari, nyakati za zoruba, nyakati za maumivu, tutembee pamoja nawe na mkono wako utuongoze, utushikilie, ili tunaposafiri tusafiri tukiwa washindi. Tunapotembea tutembee tukiwa washindi. Mkono wako utuongoze nyakati ambazo hatuoni njia, mkono wako utusaidie tuone njia. Wakati ambapo maradhi yametutesa, mkono wako uonekane juu yetu na kutuondoa katika maradhi. Wakati maumivu yakiwa makali, ya kukataliwa na watoto wetu, ya kukataliwa na ndugu zetu, ya kukataliwa na waumini wenzetu, ya kukataliwa na marafiki wenzetu, mkono wako Bwana usiniache, utembee pamoja nami nyakati zote. Yesu usiniache, tembea pamoja nami. Nami nakupendekezea jioni ya leo, achana na mikono mingine yote, shikilia mkono wa Bwana. Wangapi wanasema Mungu tusaidie? Tusimame, tusimame, tusimame.